Ya 7 anasema kwa maana sisi hatukupewa roho ya hofu, bali tumepewa roho ya ujasiri, roho ya nguvu katika Mungu. Tumepewa roho ya ujasiri. Kwa watu wa mbinguni, tabia yao ya kwanza, hawana hofu. Ni watu wasiokuwa na hofu na maisha. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 7. Nisikize kwa makini. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Msijisumbue, msijisumbue, usiwe na mashaka, sijui nitakula nini, nitavaa nini, na watoto watakuwaje, maisha yatakuwaje. Anasema msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Watu wa mbinguni hawana hofu ya kesho. Ukiona mtu ana hofu, unajua mchungaji, sijui itakuwaje leo. Naomba nikwambie, watu wa mbinguni wanamjua Mungu wao. Wamejaa roho ya upendo, wamejaa roho ya matumaini. Nikutana na mtu mmoja alikuwa na shida fulani, nikamwambia kwa nini kuniambia? Akasema nilikuwa naogopa. Nikamwambia mtu huyu, bwana, kukemea pepo la hofu. Hofu inatoka wapi? Aliye na hofu hajakamilishwa katika pendo. Mtu mwenye mashaka mashaka ana nini? Ana nguvu ya upendo. Watu wa mbinguni wanakuwa ni majasiri kama simba. Ukimwona simba anatembea, wanyama wanakimbia. Lakini hata kama akiwa anakimbia, simba anakimbia kwa design yake ya ubabe. Akimbii kama mbokoko ambaye amefyata mkia. Watu wa mbinguni ni simba, kwa sababu Bwana wetu anaitwa nani? Yesu Kristo. Jina lake tena ni Simba wa kabila la nini? La Yuda. Ndio maana kuna wimbo unasema Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda. Ina maana kuna simba ambaye yuko ndani yako, na wewe ni mtoto wa Mungu. Ina maana na wewe una usimba ndani yako. Wewe ni jasiri kama simba. Simba haogopi porini peke yake. Ukiona una tabia ya kuwa mwoga mwoga kama mwana, haleluya, ujue wewe sio mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni majasiri, hawaogopi wakati ujao, hawaogopi wakati uliopo, wala hawaogopi wakati uliopita. Wanajitambua, ndio wenyeji wa mbinguni. Wanapotembea duniani, mimi ngoja nikwambie, nikiwa natembea siku zote huwa naangalia, najua hapa na malaika, hapa na malaika, hapa na malaika, na nyuma na malaika. Kwa hiyo unatembea na ujasiri. Na hata ukiniangalia napotembea, huwa natembea nikijiamini. Sitembei kama mimi mtoto wa Mungu tu, unajua mimi nakwenda tu. Unamwona tu mtu anapotembea. Nina ujasiri usiokuwa wa kawaida. Leo nimekuambia kulikuwa na mashambulizi katika ibada. Malaika wameshuka. Yuko wapi anatushambulia? Bwana Yesu asifiwe. Ni vita. Tunavishinda kwa sababu tunamjua tunayemwamini. Biblia inasema hivi, ukimwamini Mungu unapoenda kulala usingizi. Ukiona mtu anakosa usingizi ujue ana hofu. Nikalala salama. Mama ameongea leo kwenye ushuhuda. Anasema ndege walikuwa wanakuja nyumbani kwake. Ngoja nikwambie, ukiona chura, ukiona mende, ukiona sisimizi katika nyumba, kuna wale wa kawaida. Lakini naomba nikwambie, katika utumishi ambao Mungu ameniita, nimekutana na sisimizi ambao unampuliza dawa na afya. Kuna nyumba moja ilikuwa na panya ambao wakatia dawa zote, panya hawafi tena, wanakimbia mitego, wanakimbia na dawa awali. Ni panya watu. Unashangaa ndani ya nyumba hakuna chochote, vyura wamejaa kila sehemu. Ukienda kusema ni vyura, utatumia nguvu zote hawatoki. Usizani jambo la kawaida. Unakuta ndege ametoka ameingia ndani ya nyumba, anakuja anakaa sebuleni na wewe. Au unatoka nje unakuta wanyama wamekufa mlangoni. No, no, sio kawaida. Ni vita vya mashambulizi. Ni mapambano ya kiroho ambayo inabidi uyavunje katika jina la Yesu. Kwa ukiona kuna kitu kama hicho, oh, unaona usiku unasikia bundi analia. Tulipokuwa tumemaliza jengo hapa, jioni yake nikaanza kuambiwa na walinzi na watu mbalimbali, kuna mabundi yameanza kuja. Yakaanza kuja mengi tu. Mabundi yanapita juu, koko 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 koko. Nikamwambia shetani, mimi ni jasiri kama nini? Simba, sikuogopi. Unitishi, unibabaishi. Hakuna mchawi ambaye amezaliwa anaweza kunitusumbua mimi. Nilipokaa hapo nimekwambia nilikuwa nasikia kama nataka Kitu cha ajabu, tutapambana vita vya kiroho. Nilichomwambia neno moja tu shetani, nikamwambia unapoteza muda wako. Mimi nalindwa hapa tu, askari wanakuja sasa hivi, una lolote, niko huru. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea juu ya ujasiri kwa sababu ahadi za Mungu ni za kweli. Mungu hajawahi kusema uongo. Magonjwa yatakuja pap, tumbo. Usije ukatamka tumbo nauma, tumbo, acha ujinga huo. Mwambie tumbo, katika jina la Yesu, achia mwili wangu, toka. Watoto majasiri hawalii, wanamjua Mungu wanayemwamini, wanajua nguvu wanaotembea nayo, hawaogopi lolote linalokuja. Natamani uwe na roho ya ujasiri kama simba. Hiyo ni tabia ya kwanza kwa watoto wa mbinguni, ni simba.